Yes, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa update za Goja Media? Ni wakati mwingine mzuri ambao sisi tunakutana hapa hapa kupeana zile updates na zile habari zote ambazo zime pick up na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. E bwana habari ya Fei Toto bado inaendelea. Yaani story ya Fei Toto bado inaendelea. Story ya Fei Toto bado haijaisha. Story ya Fei Toto na Simba bado haijaisha. Haijaisha. Nisikilizeni, stori ya Fei Toto na Simba bado haijaisha mpaka kieleweke. Kabla sijaenda kukufahamisha nini kimetokea, naomba nikusanue tu kwamba hakikisha umesubscribe, lakini pia umewasha notifications zako zote, unagonga ile hicho kialama cha kengele, halafu tunaenda sawa, ama una enjoy habari zangu ya muda wowote ambao mimi nakuwekea hapa habari na taarifa zangu zote ambazo zina pick up na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Yes, wote tunajua kwamba dirisha la usajili tayari limefungwa, lilifungwa jana. Yes, dirisha la usajili no, yes, lilifungwa jana saa 6 usiku ambao ulikuwa ni usiku wa kuamkia jana. Dirisha la usajili limefungwa. Kwa hiyo hakuna timu ambayo itaruhusiwa kumsajili mchezaji katika kipindi hichi. Maana yake kama unataka kumsajili mchezaji, kuongeza mchezaji mpaka nasubiri dirisha dogo, dirisha dogo la usajili. Likipita dirisha dogo basi kila kitu kitakuwa sawa, lakini haiko hivyo. Haiko hivyo kwa Simba Sports Club pamoja na Fei Toto. Unaambiwa dili la Fei Toto kwenda Simba bado linasukumwa, hali ya kuwa dirisha la usajili bado tayari limefungwa. Unaambiwa kwa taarifa ambazo tumepokea ni kwamba bado viongozi wa Simba wanasukuma dili na dili tayari wameingilia, viongozi wa serikali wameamua kuingilia kati ambao ni mashabiki wa Simba ili mambo yaweze kwenda sawa. Kwa hiyo watu wengi wanajiuliza kwamba kama ni hivyo itakuwaje Fei Toto kama kweli sasa itakuwaje kama atakubali ama Simba watakamilisha hiyo pesa ambayo inahitajika na Yanga wataamua, ni Azam Football Club wataamua kumwachia, itakuwaje? Atasajiliwa vipi, lakini pia atatambulishwa vipi wakati dirisha la usajili lilishafungwa? Lakini nikwambie tu kwamba Fei Toto anaweza akaja kuwa mchezaji wa kwanza ambaye atavunja rekodi za kusajiliwa na klabu hali ya kuwa dirisha la usajili tayari limefungwa. Anaweza kavunja sheria za FIFA kwa sababu Simba Sports Club wanamtaka na hawawezi kumsubiri dirisha dogo mpaka alifike dirisha dogo ndo wamchukue. Haitawezekana, itatakiwa wafanye kwa namna yoyote ile ili apatikane Fei Toto kwa namna yoyote ile, iwe namna ya shari au kheri, inatakiwa Fei Toto apatikane kwa sababu Fei Toto ni mchezaji ambaye Simba wameanza kumfukuzia muda mrefu, sio sasa hivi tu. Fei Toto ameanza kuhusishwa kujiunga na klabu ya Simba tangu mwaka jana, usajili wa mwaka jana, usajili wa ligi wa msimu ulioisha, ndo ameanza kuhusishwa na klabu hiyo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anapendwa sana na mashabiki wa Simba, lakini pia na viongozi, lakini pia ni mchezaji ambaye kila kunapokucha, kila kunapopambazuka kiwango chake kinaongezeka. Ndiyo maana na thamani yake inakuwa inaongezeka kila siku. Fei Toto wa mwaka jana, Fei Toto wa ligi iliyoisha, sio Fei Toto wa leo. Fei Toto wa leo ni Fei Toto wa gharama kubwa sana. Fei Toto wa leo ni Fei Toto ambaye ukimtaka basi uwe umejipanga kipesa, uwe umejipanga kifedha, yani uwe vizuri vya kutosha. Kwa na habari kubwa ambayo tuko nayo ni hiyo hapo kwamba dili bado linasukumwa, viongozi bado wanasukuma, lakini pia viongozi wa serikali wameingilia kati, nao pia wanasukuma. Sasa maswali ni mengi sana, kila mtu anajiuliza maswali yake kwamba kama itawezekana sasa itakuwaje, atasajiliwa vipi? Na kama Simba watamsajili hivyo hivyo kwa kufosi, si watafungiwa na FIFA Kusajili mchezaji wakati dirisha la usajili lishafungwa? Na je, akija Simba ataweza kuvumilia kukaa benchi au kukaa nje ya uwanja mpaka dirisha dogo la usajili? Tusubiri tuone itakuwaje, lakini wakati tunasubiri hatusahau kuitegea macho na masikio chaneli yako pendwa ya Goja Media, kwa maana hapa ndo sehemu pekee ambapo utapata kila updates zote ambazo zina happen, zina pick up na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Yes, mimi sina la ziada, lakini nikukumbushe tu kwamba usiondoke kabla hujasubscribe na kugonga kile kialama cha kengele. Utakuwa umefanya poa sana. Mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.